Wengi kuishi kwenye maisha tulio nayo. Maana yake mfumo wako wewe kama unaendeshwa kichawi chawi, maisha yako yatatawaliwa na wachawi mpaka unakufa. Sasa usipoelewa nini nifanye ili niweze kutoka kwenye huu mfumo, hautaweza kusaidika. Ndio maana Mungu akwenda tu kwa Farao kusema na wakomboa watu, alimwambia hivi, nenda kwa watu kawaambie yuko Mungu amenituma, ili kwamba waniamini kupitia we Musa. Watakaponiamini mimi, tayari mifumo yangu itakuwa juu yao, na baada ya mimi kuwa juu yao, maana yake itakuwa rahisi wao kutoka. Siri moja ya kuondoka chini ya miungu, chini ya nini? Na nikasema miungu ikiwa juu ya mtu, miungu sio kama mapepo au majini yanaweza kupiga kelele, natoka. Miungu haiko hivyo. Miungu ni mfumo mkubwa katika ulimwengu wa roho ambao unaweza ukamtawala mtu. Hata mwingine akawa msanii yuko kanisani na anatawaliwa na mfumo wa miungu ya giza. Umeshasikia watu wanatoka maagent wanasaliki, na unakuta wengine ni waimbaji, wengine ni waombaji, unakuta na wengine ni wahubiri, lakini ni maagent wa kuzimu. Inakuwaje wanaingia kanisani na wengine wanakuwa ni waimbaji lakini maagent? Maana yake tayari wako chini ya mfumo, na hauwezi kuwatoa kwenye huo mfumo kwa njia tu ya maombi, toka fire pepo, mpaka uwaelewe katika ulimwengu wa roho, ukatambua huu ni mfumo wa kuzimu uko hapa. Biblia inasema hivi, wakati Ayubu akiwa anasali, shetani akahudhuria katika ibada ya nani? Ya Ayubu, akaketi katikati yao. Iliwezekanaje shetani kuingia katikati ya ibada ambapo Ayubu anaabudu na watoto? Maana yake kuna uagent ulikuweko unaendelea. Siri ya mfumo, mfumo unaweza ukaingia mahali kokote. Unaweza ukaingia na unaweza usijue kama una uwezo wa kuona roho. Na wakati mwingine, ngoja nikufundishe, shetani akishindwa kukutoa kwenye mfumo wa kimungu, akishindwa kukutoa kukugombanisha na Mungu, anachokifanya ni kutengeneza mfumo wake ndani yako ukiwa huko huko kwa Mungu wako. Si ameshindwa kukurudisha dhambini, anachofanya sasa kukutengenezea mfumo wake uwe ndani yako. Halo. Halo. Unakuta mtu yuko kanisani na anasali, ila yeye ndio kiongozi wa kuangusha watu kwenye uzinzi. Ni mfumo wa shetani uko pale. Na kwenye maombi anaomba na fai inatembea na unasema oh ramahanduzi, na akianza kuomba utasema kweli hapa maombi yanafanyika. Kumbe ni mfumo wa shetani umetegwa pale. Maana yake kuna watu wataingia wanadhani wanaenda kumwabudu Mungu, kumbe wanaenda kujiingiza kwenye mtego wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengi leo hii ambao wameshindwa kuhamishwa kupelekwa kuzimu, wameshindwa kuhamishwa kupelekwa kwenye ulevi, lakini shetani amewabakisha humo humo, wamekuwa ni mifumo ya kuzimu. Na wengine unawakuta hata makanisani ni maagent wa kuwafanya wengine wasiabudu. Mtu akija inakuwa chanzo cha maneno. Yaani anamsiga siga maneno, nje kazi nimepewa maneno mengi sisali tena. Ni mfumo wa nani? Shetani anajua kwa sababu mtu amekuja hapa kuna kitu atapokea. Yule mtu anainuka. Yaani amekaa ni kajini fulani kamekaa hapo kiagent. Ni mfumo wa shetani umekaa hapo. Kanaenda yeye mwenyewe atoke, lakini anaambia watu atoke. Ni kamfumo cha kuzimu. Ndio Paulo alikutana naye kipindi anahubiri Injili. Paulo kila akienda kuhubiri Injili, kajitu kamoja kanatokea. Jamani, msikizeni Paulo. Paulo ni mhubiri, anahubiri Injili ya haki, yeye ni mtumishi wa Mungu. Paulo akienda kila siku anahubiri. Sasa huyu mbona simuelewi huyu, kila siku anaenda njoo. Biblia inasema siku nyingi Paulo akiwa na upako hajawahi kumjua kwamba huyo ni agent. Lakini siku moja Roho Mungu akamfunulia, akamwambia huyo sio wangu, hiyo ni roho nyingine inaongea ndani yake. Paulo akamwambia kuanzia leo ninakifunga kinywa chako na usilione jua. Biblia inasema yule kijakazi akatulia, akabadilika baada ya kutambulika na Paulo. Lakini siku nyingi Paulo anaenda kuhubiri anapewa sifa.
Yes.
Nini maana yake? Kuna watu wengi wako kwenye mifumo ya kuzimu na huku wakiwa ndani ya Mungu. Kuna watu wengine wako kwenye mifumo ya umaskini. Ni kweli anaomba, ni kweli anamtukuza Mungu, lakini yupo kwenye mfumo wa nini? Mpaka anajiuliza, hivi huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu wangu au ni Mungu wa wengine tu? Inafika mahali mpaka chumvi ya 200 ni tatizo. Hiyo roho lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Haiwezekani kwa damu ya Yesu.
Haiwezekani. Yesu alilipa gharama msalabani ili watu wakombolewe. Anasema nimebeba masikini wenu, nimebeba taabu yenu, nimebeba magonjwa yenu. Leo lazima tukatae.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Biblia haisemi uongo.
Ndiyo.
Mtu yuko kwenye mfumo wa magonjwa, kila leo ni kuumwa na yuko na Mungu. No, huo ni mfumo wa kuzimu. Anasema alibeba magonjwa yetu, hajasema uongo. Ni kweli Yesu anabeba magonjwa. Leo lazima tukatae haya magonjwa ndani yako, lazima ukatae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu ana Mungu, lakini kuna kamfumo kamewekwa pale. Hello? Ni kamfumo yaani mtu unakuta ni kweli ni wa Mungu, lakini ana kamteso kamemkaa. Ni cha kwa sasa kagonjwa kangu, katatizo kangu, kashida kangu. Yaani amefika mahali amezoea. Yesu alikufa msalabani, yuko wapi? Yuko wapi sasa huyu alilipa gharama msalabani? Tunaye aliye hai aliyekufa msalabani, anasema nimeshinda kifo na mauti. Yeye aliyeshinda kifo ashinde kushinda ile tatizo. Ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfumo shetani ameutengeneza umekaa hapo. Na wakati mwingine una mtu mwingine hata na mfumo wa kutokufunguliwa. Kuna watu wengine wamewekwa kuwa na mfumo wa kuto, akifika mahali penye ufungulivu wake, roho inamwambia toka, achana na hapo, usisali tena, ondoka. Unashangaa mtu unasema, hivi huyu dada ana pepo? Unashangaa leo amesali siku moja tu, muda wa maombi ikifika chu, wiki ijayo kwa kanisa lingine. Ni roho ya mfumo wa kutokufunguliwa. Yaani ule mfumo haumruhusu yeye hata siku hii kuja kufanyaje? Kufunguliwa, hauruhusu. Maana yake atakuwa ni mtu tu wa kutamani. Ile mifumo ina tabia hivi, haikuzuii. Ile inakuzuia ile point kuu. Inaweza sikuzuia kushika fedha, lakini itakuzuia usijenge. Mfumo ukiwa ndani ya mtu unaweza usikuzuie kufanya kazi, utafanya kazi, lakini hakuna kitu utakiona. Utaishia tu ni mtu wa kazi na utabakia historia. Nilifanyaka makampuni 8, makampuni 9, mpaka mvi zinaota na upara unatoka. Haujawahi fanya chochote pamoja na kampuni zote ulizofanya kazi. Huo ni mfumo. Halo? Huo ni nini? Ambao inabidi ukatae. Inabidi uelewe. Kuna watu wengine wana mifumo, wataanzaga vitu vizuri lakini havifikagi mbele. Vinaishaga kati. Huo unakuwa ni mfumo wa kuzimu, unakuwa ndani ya mtu. Siri ya Mungu ni kuanza na kufika. Lakini mtu anaanza, yaani ile mifumo ina tabia hivi, haikuzuii. Wakati ile mifumo haikuzuii hata kwenda kwenye maombi. Mifumo si kuelezaje? Mifumo sio pepo. Mifumo sio nini? Ni sasa tuseme si mizizi. Unaona mti unakuwa na nini? Iliyoenda wapi? Kwa kina. Huwezi kukata tu na panga. Lazima uchimbe kwanza ule udongo. Utengeneze nini shimo, alafu uione ile mizizi yote. Ndio sasa uende kukata mmoja. Huwezi tu siku moja ukaingia maombi yako ya upako eti mzee. Ndio maana Yesu akawaambia watu namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kufunga na kuomba. Yaani kuna vitu vingine unabidi uingie kwa kina. Maana ni vitu vilivyojitengeneza katika mfumo wa maisha yako. Miaka 4 kukaa utumwani, nafikiri mchezo kutolewa hivi hivi upewe ruksa tu. Eti Mungu atasema tupe ruksa. Miaka 400 mmekaa utumwani kwa mtu. Hivi hivi tu, Mungu anasema nipe ruksa. We. Enzi na enzi na enzi na enzi, nyumba za nyasi, vitanda vya mdomo wa pua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu useme tu ni simple na wewe uinuke ukajenge kanyumba kako. Weke na kakapeti pale na kaflati. Bwana Yesu asifiwe. Utaishia chogo. Usipoamua kufanya kitu cha ziada kwenye maisha yako utaishia kuangalia TV za chogo. Wakati digitali inaendelea wewe unabaki nini? Analog. Nyumba zote za majirani zote flat. Wewe unabaki na chogo lako la mwaka 90. Na nikianza kusumbua nicheke chwa. Unajua chwa. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uende kwenye utandawazi unapoenda.
Siku na mtu ananielewa.
Amen.
Simsemi mtu, naenda kufundisha.
Amen.
Usikie uchungu wa kutoka hapo. Usikie nini?
Uchungu.
Wa kutoka wapi? Hapo ulipo. Hukuja duniani tu kushangaa kuishia hapo ulipoishia. Umekuja duniani kutawala, kumiliki, kufurahia, kusurvive, kurelax.
Amen. Amen.
Yaani hujaja duniani kila siku ukae unalia. Mwambie we shetani ukunifanya nilielie. Leo nakataa na mimi nataka nifike mahali nikae beach, nile bata, ninywe juice.
Amen.
Unakaje kazi mtu akulialia? Ukuja duniani kulialia. Kuna wakati Mungu anataka ukae ufurahie dunia, useme kweli Mungu uliumba, uliumba na wanyama, uliumba na ng'ombe, mbuzi uliumba. Unakata nyama choma mahali pale. Mtumishi wa Mungu, si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kataa kulialia.
Yeah.
Kuna wakati mwingine shinda hiyo roho, tafuta 20,000 kako, mwambie shetani leo nakataa umasikini, naenda kutembea mahali na kula na kunywa. Toka umezaliwa mpaka hapo, hoteli ya nyota 3 je kuingia, kula chakula cha 20,000 hujawahi, kila hela unasema maisha magumu. Wakati mwingine mwambie shetani leo najitosa kimasomaso, hata 50,000 naenda Mlimani City, naenda kula KFC, naenda kula nyama choma, nakataa hiyo roho. Fika mahali umepata kajisenti kako, mwambie shetani leo navunja roho ya umasikini, na mimi naenda kununua gauni la 100,000. Ni vitu vya kukataa tu, yaani unakataa tu. Unasema potelea mbali leo na mimi naenda kununua kiatu changu cha 40,000. Nimekataa kuishi 1,000 moja. Sitovaa tena mitumba, nataka na mimi leo niingie dukani hata kama kidogo kidogo. Vitu vingine ni kuamua kumpinga shetani. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Wewe sio wa kwanza kupinga, wewe unamkaribisha. Yaani maisha, mpinge. Unapojua huyu ni shetani mpinge. Mwambie nakataa. Unajua kuna watu wengine wana roho sio kwamba hawapati hela. Kuna mfumo wa kutokuishi vizuri uko ndani yao. Akipata hata hela hata 50,000 na hana cha kufanya. Leo tulie nyama. Nyama ile itaisha nyingi, tulia. Kachukua tembele pale. Sio kwamba hiyo hela labda na nini, hapo mmoja shangale ametoka kwenye vitu vingine hapo, hata bora angekula basi hata nyama. Ni roho tu imekali kumfanya asiishi vizuri. Yaani ajione kwamba yeye ni mtu wa mwisho, ni mtu asiyefaa, ni mtu asiyestahili. Hata wewe unastahili kwa jina la Yesu. Mwambie shetani nakukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikaona watu wanaelewa vizuri.
Amen.
Mimi nilipoelewaga haya, na wakati nakataaga.
Eh. Amen.
Mpaka kala kwa 20,000 kwako.
Eh.
Unasema sasa hebu leo ngoja nivunje.
Mm.
Nisikia na stress tu kila siku nyumbani.
Mm.
Hebu nichukue hapa kasafiri niende mahali fulani pale.
Mhm. Mm.
Kama kachukua kuku kako nusu, ndizi zako pale, kajuisi.
Mm. Mm.
Hebu mwambie Mungu asante kwa maana unafanya vitu duniani.
Mm. Amen.
Unajua hata vile moyo wako unafunguka. Unafanyaje?
Unafunguka.
Kila siku umekaa tu kwenye iko chumba, bati hilo hilo, godoro hilo hilo, masufuria hayo hayo, jiko lile lile, maugali yale, kila siku hapo hapo.
Mm. Mm. Hapana.
Sema shetani leo, leo nataka nifanye kitu tofauti.
Mm. Mm.
Ni mifumo ya kutokuishi vizuri. Na kuna miungu ambayo inamfanya mtu. Sikiliza vizuri hapo. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kuna miungu inaweza ikawa ndani ya mtu, haimpi matokeo ila inamtengeneza awe katika ulimwengu wa roho vile wanataka wao.
Mm.
Unakuta mtu yuko hivi, maisha yake ni ya manunguniko, ni ya huzuni, ni ya kukosa amani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukimkuta amekaa ni amekosa amani.
Mm.
Vipi? Safi. Moyoni roho anasikia vitu ndani vinamwambia hivi, maisha hapo utaenda mpaka lini?
Mm.
Hujasoma, huna kazi, mwangalie baba yako alivyo, angalia mama yako pale, angalia ndugu zako.
Mm. Mm. Eh.
Yaani mmekuwa watu wa kudharaulika, mmekuwa maskini wa kutupa.
Eh. Eh.
Wewe huwezi kufika mahali.
Ndiyo.
Huyo Mungu wenyewe unamwabudu, maombi yenyewe hayasikiki.
Eh.
Unakuta mtu maisha yake ni ya manunguniko ya wapi? Ana mauchungu ya ndani. Yaani siku tukimgusa nini? Vitu ndani vimekaa vya kutosha.
Eh.
Hiyo inakuwa ni mifumo ya miungu.
Mm.
Kataa kusemeshwa ndani ya moyo wako. Vile unavyosemeshwa ndivyo utakavyokuwa.
Amina.
Utapoona hali ya namna hiyo inakujia, mwambie ewe shetani, nimekujua. Mimi sio maskini kama unavyosema.
Ehe.
Mimi sio kudharau kama unavyosema. Ni mambo ya muda, lakini kesho mimi ni bilionea.
Ndiyo. Eh.
Kuna watu wanasemeshwa na hizo sauti ndani yao na wao wanakubaliana.
Eh.
Ukuta mtu anasikia zile sauti, anaanza kulia bila sababu. Anasikia uchungu wa vile vitu anasikia ndani yake. Kwa sababu angalia maisha yako. Hebu angalia maisha ya mtu fulani. Unaona maisha yake kulikuwa? Sadaka kweli. Yule mwenzangu ana kazi, yule mwenzangu kidogo ana kabiashara. Yaani mimi tu da. Yaani Mungu huyu, ha. Jamaa, unajua mtu anaweza kukaa ndani mwenyewe anaweka nyimbo za kuabudu. Anasindikizwa na nyimbo za nini? Za kuabudu. Baba saidia. Ukimkuta nilikuwa naomba, sio anaomba. Uchungu. Sikiliza. Mungu hajawahi kwendaga university, si ndio?
Mm.
Mungu hajawahi kununuaga gari, lakini anabariki watu.
Mm.
Mwambie Mungu, ni kweli sikusoma, ni kweli sikuwa kama mtu fulani, lakini wewe una namna ya kuweza kuniinua mimi mahali niliko.
Mm. Ndiyo. Amen.
Hebu kuwa mtu wa kukiri ushindi ndani yako. Acha kukiri maisha ulio nayo.
Amen.
Adui anaweza kutengeneza mfumo wa umaskini kwa namna ya ufahamu.
Amen.
Ndio unakuta tu mtu sura imekunja. Hebu muda mwingine kuwa na amani, furahi. Unaweza kupata simu, cheza hata game, furahi. Yaani sikiza, kuna vitu kuviharibu sio tu maombi, ni kufanya kwa vitendo. Ni kufanya kwa nini?
Kwa vitendo.
Mimi si mwisho kununa, si lini. Sijui mwisho lini ambapo nilikuwa nakaa na huzuni. Sijui. Ila mara zote mimi hata nikiwa na jambo linaniumiza natamani tu na furaha. Naweza nikaenda tu mahali nikakaa najichekesha. Nakuwa na furaha. Si unanielewa, furaha ni dawa ya maisha yako. Hakuna mtu atakufurahisha kama wewe mwenyewe furahi. Lazima furaha ianze ndani yako. Anasema moyo uliochangamka ni dawa. Hauhitaji panado paraseta, unahitaji moyo uliochangamka ni dawa. Hello. Hata kama unaomba omba pale, Bwana nipe mwenzangu, Bwana nipe mwenzangu. Siku moja nafanya testing pale ndani. Baby, tutoke. Hayupo, lakini unafanya nini testing? Mungu anaona matokeo ya moyo wako.
Amen.
Usikae kinyonge nyonge tu. Unasema ni mimi tu, mimi ndio sione. Mwambie leo unavunja ukimya, chukua hata mic yako. Leo baby tunaondoka leo out. Si unanielewa vizuri? Si wanatuelewa hawa? Haleluya! Sema fire! Kila miungu lazima iharibike, kila madhabahu lazima ibomoke, kila uwezo lazima uachie. Sema fire! Hey! Ay, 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 ay. Imani ni kuthibitisha uhalisia wa mambo ya rohoni. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake mwenye imani anathibitisha mambo yasiyo.
Onekana.
Maana yake nyingine, imani ni kuthibitisha uhalisia wa roho.
Mm.
Kwa hiyo hatui na imani kwa sababu tumeona, tunakuwa na imani kwa sababu tunathibitisha mambo ya wapi? Yasiyo.
Onekana.
Ndio nasema imani pasipo matendo.
Imekufa.
Maana yake ili imani iwe hai lazima uithibitishe kwa matendo ambayo matendo hayo hayakuonekana, lakini sasa wewe unayaonesha.